Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine tukufu tena, tukiwa ndani ya Almaarifa TV, TV yetu ambayo inatufundisha mambo yetu yanayofungamana na dunia na mambo ya akhira, tushikamane nayo ili tuweze kuna misaada. Siku ya leo, siku ya mwanzo wa Ramadhan, tuna furaha sana kukutana hapa tena. Tutakuwa naye Sheikh Hassan Gatiwi, mwana TV Almaarifa, na Mwakidudu Hassan Sauti. Tunataka siku ya leo, kwa sababu ni chungu ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wetu ambao kwamba tumetamani sana ufike. Mwenyezi Mungu ameuleta mwezi wa Ramadhani huu, tunamuomba atakabali amali zetu zote ambazo kwamba tutazifanya ndani ya mwezi huu.
Amin.
Siku ya leo, kwa sababu ni chungu mosi, tunataka kwa kuzungumza masala muhimu ambayo pengine tunayo katika jamii yetu au katika jamii zingine, yanauliza mwezi wa Ramadhani unapoingia au unapokaribia, tuna neno tunaliita kuukaribisha mwezi wa Ramadhani. Hivi tunataka kuangalia kuukaribisha mwezi wa Ramadhani ni kitu gani, kimetambulikana vipi katika jamii zetu na kinafanywa vipi? Ndiyo, kwa sababu kukaribisha mwezi wa Ramadhani tunaamini kwamba ni mwezi mtukufu, tumeusubiri, tuaukaribisha, lakini ile kuikaribisha kisawasawa ni vipi? Je, vile tunavyoenda sisi ni sawa? Ni masala ambayo kwamba tunataka kuyazungumza ili Ramadhani nyingine ikija ajue Muislamu hivi anavyosherekea ni sawa au si sawa, kulingana na yale ambayo kwamba tutayapata leo. Ikiwa ni sawa ashikamane nayo, ikiwa si sawa sawa aondokane nayo. Kwa hivyo nataka kumwelekea Sheikh Hassan Gatiwi. Ni jamii yetu inasherekea mwezi wa Ramadhani. Mwaka huu hatukufanya hivyo kwa sababu ya janga hili la Corona COVID-19, Mwenyezi Mungu aliondoshe. Lakini Ramadhani zingine tunaona wanavyosherekea vijana, wanawake, wanaume, wazee wanavyosherekea. Nataka utuambie wewe ni mwenzangu, tunaona mazingira yetu, unalipima vipi katika Aljumba Almandhur Alislami jambo hili, na vipi liwe, ikiwa ni la makosa lirekebishwe vipi? Bismillah.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nafikiri shekhe wangu Sheikh Mwakidudu, hili ni sala muhimu sana ambalo umeligusia, na kawaida ya mwanadamu akiwa yuko mbele yake kuna kitu kinamjia au anataka kukiendea, kibinadamu na kikawaida ni lazima awe atakuwa na maandalizi. Kabla hatujaangalia maandalizi haya kisheria ni sawa au si sawa, lakini lazima awe na maandalizi. Na hili tunalipata katika Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anazungumzia wale watu ambao hawakwenda katika vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisema lau aradu al-khuruja la addu lahu udda, laiti kama wangekuwa wanataka kutoka katika kuelekea katika vita wangejiandaa.
Allahumma salli.
Kwa hiyo sala la kujiandaa ni sala ambalo ni muhimu na kila mmoja anatakiwa achukue jukumu hili. Tofauti tu ni katika hali zetu au jamii yetu, namna watu wanavyoelewa masala ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja ana ufahamu wake na kila mmoja ana jambo ambalo ulifanya akaona kwamba anasherekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikupe mfano ndugu yangu, shekhe wangu, wewe ni mkubwa kiumri na kielimu, umeona mengi zaidi yangu mimi. Jamii yetu kuna baadhi ya watu kama mwezi mtukufu wa Ramadhani uko karibu kuingia, huwa wako na ahadi na wale magirlfriend wao, watu wanasema, watu wanakutana mahali na watu wanafanya starehe ambazo watu wanasema ni starehe za mwisho mwisho, kwa sababu hatupata fursa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya kwamba anaweza akafanya tendo lake lile ambalo anaweza akalifanya nje ya Ramadhani. Ukiangalia mfano huu ni kwamba huyu mtu anaheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ima kwa ujinga au kwa hali nyingine yoyote anaona kwamba asherekee hivyo, yani afanye anasa ama afanye mambo ambayo hayako katika misingi. Kwa hiyo hali ni kama hii katika jamii yetu, lakini ukirudi katika mtazamo wa kisheria kama ulivyosema, tunaangalia wakale wema walivyokuwa wakifanya. Wenzetu walikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kama uko karibu ama uko mbele yao, hukaribisha bitauba asaliha, wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Wanatubia yale makosa yao. Mwanadamu hakosi mapungufu. Unaweza kuwa pia unajiona kama wewe ni mkamilifu, lakini si mkamilifu. Na ndio maana tunafundishwa wakati tukimaliza swala ambayo ni jambo la faradhi na ni ibada, tuseme astaghfirullah, astaghfirullah. Tumekosea nini katika swala? Lakini ule binadamu ya kwamba unaweza kuwa kuna mapungufu yamejiri au yametokea, ndio maana watu wanatakiwa waombe msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wenzetu walikuwa wakiukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa tauba.
Naam.
Na hili jambo la tauba ni jambo limeamrishwa katika aya nyingi za Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nikupatie kauli ya sahaba mmoja akizungumzia masala haya kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema sisi tulikuwa tuko na amani mbili tu. Anasema amani moja ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati alipokuwa Mtume kulikuwa kuna amani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka, na amani ya pili ni al-istighfar, ndio imebakia.
Naam.
Ndio akasema huyu sahaba akisema, fa idha dhahaba halakna, pindi itakapoondoka al-istighfar pia sisi tutakuwa tumeangamia.
Tumeangamia.
Kwa hiyo ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, tunatakiwa sisi tujue vipi tunaweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kisheria na kuacha zile desturi na ada ambazo haziko katika mafundisho.
Naam, hapo hapo Sheikh Hassan, nafikiri kwa kuongezea, sisi nafikiri tumefundishwa katika mazingira yetu kiakili na kisheria. Kisheria nafikiri kama ulivyotuambia ya kwamba kisheria haiwezekani kwamba ukaribishe mwezi wa Ramadhani na maasi.
Naam. Sahihi.
Wenzetu waliukaribisha kwa taa, ya kwamba kama kwamba walikuwa wakijichaji, wakichukua chaji ya ule mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Na pia kuongezea kisheria, Mtume swalla sallam alitufundisha namna gani ya kutakayaf fi zaman, to climatize, yani climate iko vipi na wewe uwe vipi.
Sahihi.
Sisi tunaambiwa kwamba Mtume swalla sallam alikuwa yeye mwezi wa Ramadhani yuko vipi na mwezi wa Shaabani yuko vipi. Mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao unakuja kabla Ramadhani.
Sahihi.
Kwa hivyo Mtume alikuwa akifunga sana katika miezi akifunga sunna, saumu za sunna ni mwezi wa Shaabani zaidi.
Naam.
Akiulizwa kwa nini wafunga sana, anasema huu ni mwezi ambao watu wameghafilika nao na ninafunga kwa sababu naukaribisha mwezi wa Ramadhani.
Sahihi.
Mbona sisi tuwe tuukaribisha na maasi? Tumeipata wapi hiyo sheria inatuambia kumbe tuukaribisha na taa? Mtume akiukaribisha mwezi huu kwa kufunga, kwa ile design yake ya kufunga. Sasa sisi tutakuwa tunaukaribisha mwezi wa Ramadhani na kupeana date na kufanya bashes, sherehe ambazo kwamba zimetoka katika misingi.
Misingi.
Kama ni kunywa pombe tunywe sana, kwa sababu mwezi ule ndio tunakiri kwamba mwezi ni wa taa. Kwa hivyo tutakuwa tumezuilika kunywa, tumezuilika kufanya maasi. Kwa hivyo tuyafanye kumaliza maliza ili tuuruke mwezi wa Ramadhani. Na kwa akili inatuambia kwamba kumbe mwezi wa Ramadhani ukipita turudi tena pale pale tulipokuwa pa maasi na kunywa, kwa sababu tulikuwa tukiogopa Ramadhani. Hii itakuwa katika kimsingi wa sheria, sio? Alafu pia kiakili tu, kiakili hata mtoto mdogo ukimwambia leo kutakuja mgeni, atakuuliza ni mgeni aina gani? Kwa sababu mgeni ukaribishwa na ile hadhi yake. Ikiwa mgeni ni chifu, kuna mavazi ambayo utayavaa ili chifu akuone na mavazi yake. Ikiwa ni gavana, utajitayarisha kiugeni wa kigavana mpaka vyakula vyake pia. Ikiwa ni rais mwenyewe amekwambia rais leo atakuja kwa, kama itatokea, wewe utajitayarisha vipi? Utatafuta suti na koti na nini na vyakula pia utapata tabu pia, kwa sababu ya rais anakuja, nimpikie chakula gani? Sasa leo mbona mwezi wa Ramadhani sisi tumeweka daraja gani? Ni mwezi mtukufu, tutaukaribisha na mambo au kwamba sio. Kwa hivyo kumbe mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kwamba ukaribishe na mambo mema kama alivyokaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui kama Sheikh Hassan una la kuongezea kwa sababu.
Naam, la kuongezea mimi ni wakumbushe Waislamu, sababu kuna watu ambao ima hawajui na kuna wengine wameghafilika. Mwezi huu ni mwezi wa kukaribishwa na taa, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujisongeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na vile ulivyokuwa mwanzo. Pia ni mwezi kupatiwa hadhi na watu kupatiana bishara njema, kama alivyokuwa akitoa bishara Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba atakum Ramadhan shahr mubarak, kwamba Ramadhani imeingilia, ambao ni mwezi wenye baraka, ulibarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, una kheri nyingi.
Allahumma salli ala. Naam.
Kwa hiyo watu wahisi ule ukubwa na uzito wa mwezi kama huo, kwa watu wajiandae kabla hujaingia kwa mambo mazuri na mambo ya kheri. Na kumalizia, labda ni ukitazama kitabu cha Ibn Rajab al-Hanbali katika Lataif yake ameeleza ya kwamba masahaba Walikuwa wakijiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla hujaingia kwa miezi 6 nyuma, wakimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wafikishe Ramadhani.
Kwa miezi 6 au fikishe Ramadhani. Mashaallah, mashaallah.
Kwa hiyo ni jambo hili la kuigwa kwamba sisi tuangalie wenzetu salafu salih waliishi vipi, na sisi tufuate nyendo kama hizo.
Na baada ya Ramadhani wanataka wamuomba Mwenyezi Mungu akubali amali zao kwa miezi ile 6 mingine.
Miezi 6 ile.
Kwa hivyo mwaka mzima wao fikra zao ziko Ramadhani, na sisi ikiwa fikra zetu ziko Ramadhani, lakini tukaribishe hivi na ukipita tuwe hivi, itakuwa bado hatujapata kwenye misingi.
Subhanallah. Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa hili tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi.